Katika ulimwengu huu tunaoishi kuna nguvu za giza ambazo nguvu hizo za giza zimekuwa zikileta madhara hasa kwa baadhi ya watu. Nguvu za giza ni nguvu ambazo zinaweza zikamwingia mtu bila yeye kutambua kwamba kaingiliwa na nguvu za giza ama nguvu za kishirikina ama nafsi zozote zile mbaya. Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ipo suluhisho ambayo inaweza kudhibiti nguvu hizo za giza, kwa sababu nguvu hizo zinapomwingia mtu humfanya kufanya vitu ambavyo havifanyi kwa uhalisia wake, yani akiwa atambui kwamba anakifanya kitu gani kicho anachokifanya. Baadaye anapokuja kuketi peke yake ndipo anapokuja kugundua kwamba ambacho kwa anakifanya si kitu sahihi. Nguvu za giza zinaingia ndani ya nyumba kupitia maeneo ambayo yako wazi, yani katika malango yako ambayo yako wazi. Kwa mfano, zinaweza kuingia kupitia madirisha ya nyumba yako au zinaweza kuingia kupitia mlango ya nyumba yako. Sehemu yoyote ambapo kuna uwazi, nguvu za giza zinaweza kupenya pale na kuingia ndani. Msipendelee sana kupaka rangi nyeusi ndani ya nyumba, kwa sababu siku zote giza ama kitu kibaya kinapenda sehemu ya kificho, hususan ni upande wa mashetani na nguvu hizi za giza hupenda sehemu ya kificho, sehemu ambapo haviwezi kuonekana kiurahisi zaidi. Sasa ili uweze kuepukana na hayo yote, leo nitakufundisha namna gani ya kuweza kujitibia ama kuondosha tatizo hilo ndani ya nyumba yako. Endapo tu kama utanisikiliza kwa makini na kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaweza kuelewa. Ili uweze kuondoa nguvu za giza, ni lazima kitu cha kwanza kabisa uweze kuwa na chumvi ya mawe. Kupitia chumvi ya mawe nimeweza kufundisha mara nyingi katika video zangu juu ya kuweza kudhibiti tatizo hili. Chumvi ya mawe ni chumvi ambayo ni asili kabisa, na ni chumvi ambayo haijapita kiwandani, na ni chumvi ambayo ina nguvu nyingi sana. Ina uwezo wa kutoa maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu kwa kutumia tu njia aliyoiweka Mwenyezi Mungu ambayo inamfanya mwanadamu kuweza kuepukana na maradhi hayo. Lakini pia ina uwezo wa kuondoa mikosi yote. Lakini katika kutoa haya matatizo ya nguvu za giza, chumvi ya mawe hutumika sana. Na nimekuwa nikifundisha, nadhani ambao wamewahi kufanya jaribio la kutumia chumvi ya mawe kwa kutazama video zangu jinsi nilivyoelekeza, nadhani mpaka sasa hivi wana majibu ya kutosha. Na ndio maana katika video zangu kuna baadhi wanarudisha majibu wakiandika kwamba wamefanikiwa, wamefanya hivyo na imeweza kusaidia. Kwa hiyo kikubwa ambacho unatakiwa kifanye, unatakiwa utafute chumvi ya mawe ili uweze kuzuia tatizo hili. Sasa utaitumiaje chumvi hiyo ya mawe? Chukua chumvi yako hiyo ya mawe, weka kwa mstari katika eneo lote lile ambalo ni la wazi. Kwa mfano, kwenye mlango wako weka kwa mstari kuanzia katika ubao wa kwanza au katika ukuta kule unapoishia ukuta ule kuja kwenye ukuta mwingine. Unaweka kwa mstari, weka kwa mstari kabisa kuanzia mwanzo pale mpaka mwisho. Na katika madirisha yako pitisha, kama umeyafunga au umeyafungua, weka pale katika madirisha, kwa sababu nguvu za giza hupenya, upata kaupenyo kidogo. Katika dirisha inapokuwa limetengenezwa huwa kuna vijinafasi vile vidogo vidogo vinavyobaki. Sasa ambacho utakiwa ukifanye, chukua ile chumvi yako ya mawe, weka pale, pitisha kimstari. Baada ya kumaliza kupitisha kile kimstari, yani chumvi ya mawe umeweka, usiduke kinafasi, weka kabisa, imeenda kwa ulinganifu, imelingana. Baada ya kumaliza kuweka, kaa ndani, tulia. Unaweza kuwa unasikia watu wanatembea ndani, lakini hauwezi ukawaona. Maana kwamba humo kuna nguvu za giza tayari zimekwisha kuingia. Sasa kama nguvu za giza zimekwisha kuingia na umeweka hiyo chumvi na ukabaini kwamba nguvu za giza zimekwisha kuingia, sasa utawezaje kuondoa sasa nguvu hizo za giza? Lakini leo nitakupatia tena mbinu nyingine ambayo inaweza kukufanya kuondoa nguvu za giza ndani endapo umekwisha kubaini kwamba tayari nyumba yako ama chumba chako kina nguvu za giza. Kitu ambacho utakiwa ukifanye, utachukua mkaa na chumvi ya mawe, utavichanganya kwa pamoja. Baada ya kuvichanganya kwa pamoja, vinenee maneno, vinenee maneno. Baada ya kumaliza kuvinenea maneno juu ya kuondosha tatizo hilo, basi weka ndani ya nyumba yako, kila kona ya nyumba yako kwa ndani au ndani ya chumba chako ulichopanga. Baada ya hapo, viache. Baada ya siku 5 hautaweza kusikia ile minong'ono au mtu anatembea au kusikia chochote. Nyumba yako itabaki tulivu kabisa. Maana yake kwamba nguvu za giza zitakuwa zimekwisha. Kitu kingine ambacho unaweza ukatumia, Chukua maji ya mvua pamoja na yale mawe ya mvua, weka katika chombo. Baada ya kuweka katika chombo, kalisha ndani ya chumba chako au ndani ya nyumba yako, lakini hakikisha yale mawe na yale maji umeyanong'onezea maneno. Baada ya kumaliza kuyanong'onezea maneno, yaweke. Usiyafunge mfuniko kwa juu, kiache chombo kikiwa wazi. Lakini vizuri zaidi ukaweka katika glass, yani yawe yanaonekana nje. Baada ya kumaliza kuweka na kuonekana kwa nje, utaacha ndani ya siku 7. Kama utafanya hivyo, utaona kabisa nguvu hizo zitakwisha, kwa sababu hiyo hali hautaisikia kabisa. Utabaki sawa kabisa ndani ya nyumba yako, na nguvu za giza hautazisikia wala kusikia kiashiria chochote kile cha nguvu za giza. Fanya hivyo ili uweze kuwa salama. Jina langu ni Nicasius Mwanga.